Refresh.
Alright, so on the other side tuko na habari nyingine kutoka kwa Esma Platnumz. Well, sijui kama utakuwa unakumbuka, ila I'm sure utakuwa unakumbuka ukaribu wa Esma pamoja na Coy Mzungu, ambaye ni mchekeshaji maarufu kutoka Cheka Tu. Ikafika mbali zaidi hadi tukawafanyia interview kila mmoja na kuwauliza kuhusiana na ukaribu wao ambao kidogo unaonekana kuvuka mpaka, kwa sababu wawili hawa walionekana kwamba ni zaidi ya urafiki, yani kama kuna mahusiano ambayo ipo kati yao. Sasa za ndani kabisa tumezipata kuwa huu karibu umeisha sasa hivi, na ni kwa sababu dada yetu ameamua kumpiga chini Coy Mzungu, yani kuachana naye. Sasa labda Esma mwenyewe ututhibitishie kuhusiana na haya maneno.
Wewe ulishawahi kusikia mimi nimesema kabisa, nimetamka, au yeye ameshawahi kutamka kwamba mimi na yeye tunatoka kimapenzi?
Je, zile video ambazo tunaona mnanyoshana juisi, sijui mko pamoja, mko karibu.
Sasa sisi video za kawaida tu. Kuna watu wanasema jamani, ngoja tujikikishe au ngoja tu tujifurahishe. Kwa hiyo vile ni vitu vya kawaida tu, lakini sio kwamba eti mtu mnanyweshana juisi basi mpenzi wako. Mimi na Coy sio wapenzi kabisa na hatukuwahi kuwa wapenzi kabisa.
Kwa zile ambazo mnanyoshana juisi ni urafiki tu.
Ni urafiki tu, na kila kitu tulikokuwa tunafanya pale, alikuwa na girlfriend wake. Kwa hiyo kama tunafanya tu, yani tuwasa ngoja tuwapumbaze watu wajinga. Kweli kila kitu pale alikuwa anakuja na, alikuwa na girlfriend wake, na girlfriend wake mimi ni rafiki yangu. Ya sana.
Yeye alikuwa anazipokeaje zile anavyoona wewe na Coy mnanyoshana juisi?
Kitu. Kuna kitu ukikijua wala hata usumbuki, unacheka tu unaona. Yaani jamani, hiyo ni vitu vya kawaida tu. Yaani mtu anaona yani hawa bwana wangejua.
Kwa watu maskini alikuwa anajitoa, anaenda shule anamchukua Taraji, anaenda shule anamchukua Tahia. Kaka yetu wa comedy. Maskini ghafla tu ukampiga kibuti.
No, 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 no.
Esma Zambi.
Kaka, nimekwambia yule sio mpenzi wangu. Kwa nini unaing'ang'ania? Sio mpenzi wangu mimi. Hakuwahi. Mimi na mpenzi wangu jamani.
Kwani ana kasoro gani yule kaka wa watu maskini? Mbona ana body? Ulianza kumvalisha vitambaa vya Esma Platnumz.
Mpaka kesho anavaa vitambaa vyangu. Mpaka kesho anavaa. Sio kwamba nimemvalisha, mpaka kesho anavaa. Yaani ni mshikaji, sio kwamba mpenzi wangu. Nyie ndo mnang'ang'aniza. Mimi sijakuwa na upenzi naye. Hapo wewe Mchaga unalazimisha. Kweli kabisa, hapo wewe unalazimisha.
Lakini pia habari ambayo tumeipata ni kwamba Esma unapata changamoto nyingi sana kuingia katika mahusiano, kutokana na kwamba ukiwa katika mahusiano kuna ule ustaa ambao unakuwa nao, kwa sababu mdogo wako ni Diamond Platnumz. Hizi ni story na fununu ambazo zinaendelea, unajua walimwengu. Sasa ukisikia maneno kama haya unaweza kujibu nini?
Sio kweli kabisa. Sasa Diamond Platnumz unahusiana nini kwenye mapenzi?
Si kaka.
Hapana.
Brandi.
Sijawahi.
Star mkubwa.
Sijawahi. Sijawahi kusema eti kujimwambafai eti mimi ni dadake fulani. Na wala hata kwa mtu nikiwa na mtu mwingine siwezi nikasema eti mimi ni dadake fulani. Kwa sababu hata nikiwa naongea naye kwenye simu, hata huyo Nasibu, mimi simuitagi Diamond, namuitaga tu Nasibu, Nasibu, Nasibu. Ningekuwa namuita Diamond, Diamond sijui nini, ndo ningekuonekana kweli mimi najishaua. Hapana, sio kweli. Mimi ni mwanamke ambaye niko straight. Tukipendana tunapendana, nikikuona ueleweki basi tunaachana, sitaki stress. Mimi sijimwambafai kwa sababu eti ni dada yake na fulani. Mimi ninajiamini na ninajikubali kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye natafuta mwenyewe. Ni mwanamke ambaye natafuta, yani kwamba najua kutafuta pesa. Unaelewa, najua kutafuta pesa, najua kujilipia kodi, najua kujijengea, najua kulisha watoto wangu, nina pia na wafanyakazi nyumbani, nina walinzi nyumbani kwangu, nina kila kitu kinachotosheleza, ninasomesha watoto wangu kwa gharama zangu. Kwa hiyo mwanaume hawezi kunibabaisha nianze tena nianze nyonde nyonde nani. Ndugu yangu nikiona hatuelewani basi shika huku na mimi shika, yani nipate stress ndugu yangu. Maisha yenyewe mafupi. Nishatesoga huko sana. Hata huu utu uzima wangu tena nianze kuteseka na mapenzi? Hapana, kwa kweli siwezi. Jamani. Nimeongea mpaka Kimanyema. Jamani. Kiha.
Ni Esma anapenda mwanaume aina gani?
Nampenda mwanaume smart, yani smart sana. Alafu nampenda mwanaume ambaye mfanya, yani ni mtu yani mfanya kazi. Yani yule mwenye bidii sana na kazi. Napenda mwanaume kidogo kipato chake, yani kwamba hata tusitetereke. Yani kwamba mimi ni mchakarikaji, basi na yeye awe mchakarikaji, kwamba yani kwamba sio kwamba eti nimtegemee, hapana, lakini kuna leo na kesho mimi naweza nikaanguka akanyanyua. Kwa hiyo simpendi mwanaume ambaye najua hata nikianguka hawezi kunisaidia. Kwa mimi napenda mwanaume ambaye namuona kabisa kwamba hata leo kesho mimi naanguka basi atanisaidia, au yeye anaanguka basi mimi nitamsaidia, najua na yeye atakuja atanisaidia.
Aha, lakini dada yetu pia ameamua kutupa exclusive ya kuingia kwenye ndoa hivi karibuni. Hebu msikilize hapa.
Kuna mipango ya Esma kuingia tena kwenye ndoa?
We, natamani leo kesho kwa huyu mpenzi niliokuwa naye sasa hivi nampenda, penda tena mpaka nampenda tena.
Wewe.
Natamani hata kesho basi baby ni tuoane basi.
Na sisi tunatamani kumuona Esma kwenye ndoa, lakini hatutaki ndoa ya miezi mitatu.
Huyu ndugu yangu mimi unazaa naye. Kwanza tushapanga mipango kabisa. Mwaka uishi tunazaa mtoto wetu wa kiume.
Kwa utakuwa na watoto watatu.
Hata wa kike yoyote atakayekuja. Yaani kweli tumepanga kabisa, yani kwa huyu hapana. Yaani utadumu naye milele, nampenda sana.
We, sio star.
Nisikiche, sio star kabisa, nampenda mpaka mpenda.
Nini ambacho unakipenda kutoka kwake?
Nachompendea huyo mkaka ni mtafutaji sana. Unaelewa? Alafu muda wote yuko smart. Napenda wanaume smart sana. Ananukia muda wote, anajipenda.
We.
Yaani ananichanganya. Ananivuruga. Alafu kidogo kana analetea mapozi nini. Yaani kidogo kama ile, yaani nambembeleza sana, tunabembelezana kuna muda ya hivyo. Alafu rafiki yangu sana. Kuna muda tunatoa mapenzi, tunakuwa washikaji.
Sisi tunatakia kila laheri, tunatamani kuona ndoa, lakini ndoa ambayo haitakaa kwa miezi mitatu.
Hiyo haikai mwenzangu. Hiyo mimi nakuapia haikai miezi mitatu. Kweli mimi sija kutamani ndoa. Lakini kwa huyu, kwa huyu bebi wangu naomba tuoane. Kweli kabisa. Bebi wangu nadhani unaniona bebi. Najua unauguza lakini nakupenda sana.
We.
Napenda roho yangu.
Refresh.